Young Africans nao pia wameshusha striker. Ukimuona hivi unaweza kujua Karim Benzema ana uchebe fulani hivi, mwamba kabisa, katoka Uarabuni. Jamaa ana asili ya Comoros lakini pia ana asili ya Ufaransa. Mashine hii Golgota.
E bana, huyu utakuwa unamzungumzia Sheikh Ibrahima Toure kutoka Al Jabalain ya Saudi Arabia First League, First Division League.
Ndio. Ndio.
Ligi daraja la kwanza la Saudi Arabia.
Ndio.
Huyu mchezaji
Kwanza kabla hujatiririka, ligi daraja la kwanza la Saudia sasa na ligi gani hapa Bongo? Ni kubwa ndogo? Pia kama mchezaji ligi ya mkoa.
Of course sio ligi mbaya. Unajua kule kuna wachezaji wengi wakubwa wanacheza, wakina Yusri Bezo, wakina Ben Malango Ngita,
Ligi kubwa basi tuendelee. Ligi mashine kubwa.
Ni ligi nzuri, lakini ndo kwenye swala la ligi hapo hapo nitakuelezea kwa sababu ndo point yangu ilikuwa inakuja hapo hapo, umeniwaisha tu. Ni kwamba mimi naamini huyu mchezaji anaweza asiwe na nafasi ya kufanikiwa hapa Tanzania, na nina sababu za kusema hivyo.
Asifanikiwe Bongo?
Anaweza asifanikiwe kwa sababu jambo la kwanza, ukifuatilia record kwenye football ya dunia, Saudi Arabia ni miongoni mwa ligi ambazo zina wastani mkubwa zaidi wa kuruhusu magoli kwenye mechi zao duniani, averagely kama mabao 3 per game.
Wanafungana sana.
Maanake wao tafsiri yake hawaweki kipaumbele kwenye nidhamu na kuzuia.
Kuzuia. Okay.
Wao mara nyingi wao ni tucheze, tucheze, tushambuliane hivyo. Kwa hiyo ndio maana timu zinafungana 4-3, 4-1, 2-2, ngapi hivyo.
Ndio.
Sasa huyu Sheikh Ibrahim Toure katika mabao yake 19 alofunga, mabao 3 ndo alifunga kwenye mazingira angalau akiwa na walinzi wawili watatu wanammark, sio kuwapunguza, wanammark.
Wapunguza. Okay.
Sijui unanielewa vizuri. Mabao mengine yalobakia anajikuta yuko kwenye open space, ana nafasi ya kufanya maamuzi na kuweza kufunga. Sasa akija kwenye ligi ya Tanzania ambako Simba na Yanga zikicheza na timu zingine zinazuia, kuna possibility kubwa akapata shida sana pale anapopewa mpira kwenye pressure kubwa na dhidi ya timu kubwa au namba kubwa ya walinzi, inaweza ikamsumbua.
Ndio.
Lakini jambo la pili, huyu ni opportunistic. Opportunistic maana yake ni mshambuliaji ambaye sio deadly. Kuna deadly ambaye yeye anaweza kujitengenezea yeye mwenyewe, akakota kokota, akatoka mabeki kama unavyosema na vitu kama hivyo, akaenda akascore.
Ndio.
Yeye sio hivyo. Yeye ni opportunistic. Fanya kosa, yeye analitumia.
Kamba. Ndio.
Si unanielewa vizuri? Fanya kosa, yeye analitumia.
Anakutumia.
Na katika miongoni mwa mifano ambayo nitakupa ni kama mitatu. Kwa mfano dhidi ya Al Anwar, of course dhidi ya Al Anwar aliweza kufunga bao ambalo lilitokana moja kwa moja na makosa ya beki katika clearance.
Sawa? Okay.
Alikuwa hajui yule beki kama anataka kuubutua au kutoa pasi, akajikuta amefanya kitu cha ajabu, akatoa mpira kwa Sheikh Ibrahim Toure ambaye aliweza kufunga kirahisi.
Kamba.
Sio, unaelewa vizuri. Dhidi ya Rayed pia ilitokea scenario beki, kuna beki anaitwa Al Dawsari aliumiliki kabisa mpira kwenye himaya yake, yuko 1v1 na ule Sheikh Ibrahim Toure.
Jamaa.
Akataka kutani, katika kutani of course ametani vizuri, akateleza.
Ndio.
Akateleza shwa, jamaa akakutana na Dodo kafunga.
Akapita nao. Ndio.
Hiyo ya tatu sasa ndo utacheka, dhidi ya Al Wahda ambao mchezo alifunga mabao mawili jamaa. Hilo bao moja ndo utacheka vibaya. Goalkeeper ule wa Al Wahda ule alidaka mpira fresh kabisa, anaitwa Abdullah El Waisha, akaudaka ule mpira akawa anataka kuanzisha, beki wake mwenyewe katoka nyuma huko, sijui hajaona mbele, akaja akampiga kikumbo, mpira ukamwanguka goalkeeper wake ukatua miguuni kwake, jamaa kafunga.
Ndio. Mpira ukadondoka.
Sasa hizo ni baadhi ya scenarios ambazo wanakutana nazo kwenye ligi ya Saudia. Huku of course walinzi wetu wanafanya makosa, lakini kuna namba kubwa, yani timu ikicheza na Yanga inajibana.
Ndio.
Kwa hata kama hayo makosa atakuwepo, kuna watu wa kuja kurecover na vitu kama sasa. Kule uongo, mtu akifanya kosa space inakuwepo kubwa, yani unaenda tu kumface goalkeeper unafunga.
Ndio. Kubwa. Unafunga.
Sasa ukiwa opportunistic hapo unaweza ukapata shida. Lakini jambo la tatu, huyu hajawahi kucheza ligi kuu kwenye maisha yake ya soka. Tanzania au Young Africans ndio inakuwa timu yake ya kwanza kumpa opportunity kwenye ligi kuu, kwa sababu amespend muda mrefu Ufaransa kwenye ligi za madaraja ya chini, na hata akiwa na AS Nancy ambaye ndo alifunga goli 15 akawa top scorer for the first time msimu wa 2023-24 hiyo alifunga mabao 15.
Ndio. Kawaida.
Ile ni ligi daraja la tatu, inaitwa Championship National, ligi daraja la tatu.
Okay. Tatu.
Sasa of course utasema ligi daraja la tatu Ufaransa hivi na hivi na hivi, lakini ligi kuu ina heshima yake tu.
Kabisa.
Huwezi ukafanisha na hata kama ni ligi. Kwa nini kwenye kanuni zetu kuna madaraja hutakiwi kusajili mchezaji hata kama ni Europe.
Ndio.
Maligi ya chini chini sana sio wanakataza. Ni kwa sababu hadhi ya ligi kuu bado itabaki kuwa, ushindani wa ligi kuu utabaki kuwa ligi kuu.
Ligi kuu.
Hata hiyo timu waliotoka Al Jabalain ni ligi first league, Saudi Arabia first league, sio Saudi Pro League ambao wanacheza kina Ronaldo, ile ni first league.
Ndio.
Si base, lakini namaanisha anakuja kwenye ligi kuu for the first time ever.
Okay.
Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inaweza ikampa shida au changamoto ya kuweza kuadapt mazingira ya kiushindani.
Maana pia tumpe muda na yeye.
Kwa hiyo hivyo tumpe muda au tumwangalie kama anaweza kuprove wrong, nitafurahi, lakini nampa nafasi ndogo ya kufanikiwa.
Yanga.
Akiwa na Young Africans nampa nafasi ndogo ya kufanikiwa. Na kuna huyo, kuna Hussein Zakun ambaye naye ametoka kwenye hiyo hiyo ligi ambayo watu wanafungana vibaya. Katika mechi 13 hana goli, hana assist. Somehow imenishangaza. Of course ni skillful, ana uwezo wa kubeat defenders na vitu vingine kama hivyo, lakini end product yake ni dhaifu.
Lakini Dula, kuna mtu atakuuliza hapa kwenye comment. Ligi yetu wachezaji wengi wanacheza, hata wazee by the way tumewaona na wana perform vizuri sana na wanafunga. Ukiangalia kuna baadhi ya timu za hasa za mikoani hizi hazina nidhamu nzuri ya kuzuia, hawa watu wanaweza kashaini.
Zina nidhamu nzuri ya kuzuia, ila quality ndio huwa inatenganisha mara nyingi. Lakini hilo nafikiri pia mazingira. Unajua wachezaji unawataja wewe wengi wanakuwa soka la Afrika wanalijua vizuri. Hao wazee nani unakuta wamecheza sana soka la Afrika wanalijua vizuri. Na mazingira ya soka letu wanalifahamu vizuri. Sio umchukue mchezaji kutoka ligi ambayo labda ligi za madaraja ya chini Ulaya au Asia, alafu utake akupe kitu kikubwa immediately, inaweza ikamshinda. Na ndio maana wachezaji wengi ambao wanakujaga hapa katika aina hiyo za sajili huwa wanashindwa kufanya vizuri. Lakini pia aina ya ligi, nimetoka kuzungumza vizuri hapa kwamba ligi ya Saudia hawana kipaumbele kwenye mambo ya kuzuia. Wao wanashambulia tu, tucheze tucheze tu, hata mechi ikiisha 4-5 poa. Sasa huku sio, huku mtu akienda kwa Yanga atakazuie tu. Mwanzo mwisho, unaona, wewe unaonaga mechi Yani kushambulia wanaweza wasitoe chochote kwenye kushambulia, lakini kwenye kuzuia huku ikawa sasa haya mazingira kwa huyu inaweza akamshangaza na akashindwa kufanya vizuri.
Wanauma meno.
Yeah.
Bana sawa. Dula huyo Heavyweight ametupa uchambuzi mzuri sana kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kuelekea katika msimu wa mashindano 2026 2027, Mnyama Simba Dumbia, lakini pia ametupitisha wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans. Dakika 90 tutasubiri tuone zikianza za ligi, lakini pia tutasubiri kuona kwenye michuano yao ama kwenye michezo yao ama kwenye matamasha yao hivi vyuma ambavyo vimesajiliwa. Je, yaliyomo yamo ama Heavyweight Dula baadaye ili siti yake atakuja kutafsiria hapa. Bwana, hii ni Wasafi Media, mimi ni mshuhuda wako muda wote, mzee wa Media Godfrey Nyato. Cha msingi usiache kutufuatilia na usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mwanafamilia wetu ambaye una enjoy taarifa zote ambazo tunakuwekea hapa.